Wa washindi wa pili kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza msimu uliopita, klabu ya Tottenham Hotspur wameanza vyema msimu mpya ligi hiyo baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 ugenini dhidi ya timu kongwe iliyopanda daraja Newcastle katika uwanja wa St James Park. Magoli ya Dele Alli na Ben Davies ndio ilikuwa ya makasia unaweza kusema ilionua ushindi huo, huku kadi nyekundu iliyopata kiungo Jonjo Shelvey ikiwa ndio wimbi zito liloanzisha pia kuzamishwa kwa Newcastle inaonolewa na Rafa Benitez. Katika mchezo mwingine unaoendelea hivi sasa, mashetani wekundu Manchester United waliokaribisha West Ham, na matokeo mashetani wekundu wameweza kuunguruma kwa mabao 4-0, mabao ya Lukaku, Martial na Pogba katika ushindi mnono mabao 4-0 ligi kuu ya EPL. Mbio za klabu ya Manchester City ya Uingereza ya kumnasa mshambuliaji kinda lakini hatari Olanrewaju Kayode kwa klabu ya Austria Vienna na timu ya taifa ya Nigeria zaelekea ukingoni baada ya mipango na makubaliano ya awali kumsajili kukamilika. Licha ya kumsajili nyota huyo, inaelezwa kwa City watampeleka nyota huyo kucheza kwa mkopo kwenye klabu ya Girona inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uhispania. Katika msimu uliopita usika ama ligi yenyewe tunaweza kusema nchini Austria, nyota mwenye miaka 24 aliibuka kinara ufungaji baada ya kufunga magoli 17 kwenye mechi 33 alizocheza. Mtu mwenye kasi zaidi kuwahi kutokea ama kuwahi kutikisa katika karne ya 21, Usain Bolt amelazimika kujiondoa kwenye yeye mwenyewe pamoja na wenzake baada ya kuanguka kisha kuumia katika mbio za kupokezana vijiti, ikiwa ndio ushiriki wake wa mwisho kufuatia mpango wake wa kustaafu. Washindi wa mbio hizo waliibuka timu ya Uingereza, na hii ilikuwa ni mara ya pili kwa Bolt kuruhusu medali itwaliwe na mataifa mengine ilhali yeye akiwania, ambapo mara ya kwanza alishika nafasi ya tatu kwenye mbio za mita 100. Tazama hiyo kasi na tazama namna gani pia akipata mkasa wa kwenda mrama hapo ama kwenda kombo.